Yap, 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 huyo ndio mbwa. Na hicho ndicho ambacho nimetaka kukufahamisha kuhusiana na mbwa. Mbwa ni rafiki mzuri sana, ana uwezo wa kujua una hasira au hauna. Okay, nanyi wazazi pia nina la kusema pamoja na nyinyi. Jamani, maisha yamebadilika. Maisha yanabadilika kadri tunavyozidi kusogea, kusogea, kusogea na kusogea. Hivyo basi, kutokana na maisha kubadilika, pia kuna baadhi ya vitu vinapotea na kuna baadhi ya vitu vinakuja na baadhi ya vitu vinaendelea kushamiri katika usawa wake. Nazungumza na mzazi leo kuhusiana na malezi ya mtoto, hasa kulingana na hii mitindo ya maisha, kwa sababu mitindo ya maisha ndio inafanya maisha kwenda, ndio sehemu ya kuonyesha kwamba maisha yanakwenda. Hivyo kuna wazazi, mpo wazazi ambao mnatumia mitindo hii ya maisha sio kujenga kizazi cha kesho, sio kutengeneza maisha ya kesho ya mwanao, sio kutengeneza future ya mwanao, ila ni kuua na kuharibu future ya mwanao. Huo ni ubinafsi na ni uchoyo na ni uroho na ni ulafi. Unakuta mzazi, sisi ni Waafrika bwana, tuna maadili yetu ya Kiafrika ambayo yakisimamiwa, kuna vitu hatuwezi kuvifanya mbele ya watoto wetu na kuna mambo hatuwezi kuyafanya kabisa mbele ya watoto. Lakini kuna wazazi mnafanya mambo ya ajabu ajabu mbele ya watoto. Kwa mfano, mzazi wewe ambaye unachukua unavaa kimini hichi huku huku juu kabisa, alafu unatoka na yule mtoto umemvisha kimini vile vile, unaendelea kutembea huko na huko na huko kwa marafiki zako, na wengine hamna nidhamu kabisa mbele ya mtoto, mnaongea mambo yenu ya michepuko, mambo ya nini. Kuna vitu mtoto anakuwa anavimeza tu, anavimeza, sio tu kwa kina mama na kina baba pia. Kuna mambo ambayo mnafanya watoto yanawaathiri kwenye maisha yake ya baadaye. Sasa kitu ambacho nakukumbusha wewe mzazi ambaye unafanya vitu ambavyo mtoto hastahiki, mtoto hastahili kuvijua, hastahili kuvipata kwa wakati huo, umefeli. Na wewe ndio mlafi wa kwanza, na wewe ndio jangili wa vizazi vyetu vya kesho. Kumbuka, unapopata mtoto unaishi kwa ajili yake yeye na maisha yake ya kesho, kwa sababu wewe sasa future yako inakuwa imetimia. Kila mtu ana future ya kuja kuwa na familia. Unapokuwa na familia, future yako inakuwa sasa imetimia kwamba nao nina familia. Sasa na unafanya nini kutimiza future ya huyu mtoto? Mambo unayofanya kwa huyu mtoto, wazazi wako walifanya hivyo kwako? Eh? Wazazi wako walivaa nusu uchi mbele yako? Wazazi wako walizungumza mambo ya watu wazima mbele yako? Eh? Wengine hapo mmekuja kujua kama baba na mama ni mtu na mke wake, si mmekuja kujua wakubwa? Kuna wengine mlikuwa hamjui kama baba na mama ni mtu na mke wake, mnajuaga tu yani dunia ndio iliumbwa hivyo, wenyewe imetokea kwa watoto, ila mkaga hamjui kwamba baba na mama ni mtu na mke wake. Uongo. Leo unakuja mtoto mdogo alikaili mdogo, mtoto anaanza kujua kumbe kazi ya hii ni hii, kumbe kazi ya hii ni hii. Yaani mtoto mdogo, ni kwa sababu umekosa nidhamu, na wewe ndio jangili wa kwanza. Malezi haya ya watoto yanakuja kusababisha sasa huko baadaye huyu mtoto anakuja kwenda katika maisha, wanasema, naweza nikasema ndivyo sivyo, yaani maisha ambayo bora liende, bora liende. Maisha gani haya? Mzazi unatakiwa umjenge mtoto ili kesho yule mtoto aje kukumbuka, nilikuwa nina nguzo ambayo imenifanya mimi leo niwe hapa, nilikuwa nina nguzo ambayo imenifanya mimi leo niwe mimi. Tazama kwa mfano watoto ambao wanakwenda mavyuoni, wengi walikuwa kwenye familia zao huko nyuma, walikuwa wanaishi na wazazi wao hapo nyuma, walikuwa wanaishi na familia zao, lakini baada ya kwenda chuoni, anapokwenda kwenye maisha tofauti sasa, kwa sababu hana misingi mizuri ambayo ulimwekea yule mtoto, akifika pale, wale watoto ndo wanaitwa sasa, yani sijui nisemeje, wanaitwa yani watoto wanakuwa na tabia za ajabu za kihuni. Watoto wengi wa kike wanakuwa ni hao wa kujiuza. Watoto sio kwamba hana kitu, mwingine anazo pesa lakini anajiuza. Mtoto anakuwa na tabia fulani ambazo sio nzuri. Yani watoto wa vyuoni sasa hivi ndio wanaongozwa kwa kupewa sifa mbaya, yani mbaya mbaya. Yani ukisikia mtoto wa chuoni, yani ndo kuna kila shida, hata kwa upande wa ile takwimu kwamba magonjwa ya maambukizi sana sasa, kama magonjwa kama ukimwi na nini yanaambukizwa kwa njia ya zinaa, mengi sana ni mavyuoni. Unafikiri kwa nini? Kwa sababu watoto wengi walioko pale wazazi wao nyuma, umenukuu vibaya, sio watoto wote walioko chuoni, ila baadhi ya watoto chuoni, kuna watoto wako vizuri sana. Baadhi ya watoto ambao wana tabia hizo wanapokwenda pale, kwa sababu wanakuwa na zile tabia zao mbaya na wanaponza wengine, wanafata tabia hizo, ni kwa sababu hapa nyuma hakuna msingi mzuri. Hapa nyuma hakuna msingi. We mzazi ulikuwa rasharasha, Ulikuwa huna lolote unalofanya kwa mwanao, then unajiona tunaisha babi, mimi baba, mimi mama, unajibinua mimi mama, mimi baba, unatuna mbele za watu, baba mtoto anaharibikiwa, mama mtoto anaharibikiwa. Wacha maneno hayo. Mama lazima uwe kweli mama. Mimi nikimwona binti ndo namtafsiria mama yukoje. Binti namuona yuko kwenye muonekano mbaya, binti hana tabia nzuri, nitakuamini baba? Nitaamini baba alikuwa mzuri? Nitamwamini binti huyo kuwa mama wa mtoto? Eh? Si ndio wengi wanafanya abortion? Hawajui, hawajitambui. Ni kwa sababu wewe ulishindwa kumpa msingi. Msingi ni wewe mzazi, mlee vizuri. Mzazi unakuwa una mtoto hajui hata mila za kwenu zikoje. Mtoto unamlea kizunguzungu, kivideo video. Maisha gani hayo? Jamii tunayoishi sio ya kivideo video. Jamii tunayoishi sio ya kizunguzungu. Anaishi na Waafrika unamlea kizungu, ataishi na nani huyo mtoto? Si ndio kupelekea watoto kuwa na mitabia ya ajabu ajabu? Mtoto kufa mapema kabla ya umri wake kwa sababu anakuta huko kwenye maisha mengine baada ya kutoka kwa nini wazazi. Nini bwana? Hem, jiangalieni bwana, tunza watoto. Wewe ni msingi bwana.
Si vizuri kumtesa mtoto wako baba, ni aibu, ni huzuni, ni yoyoyo. Mwanao kakukosea, yafaa umkanye, atakusikia. Wamsusia na kumfukuza nyumbani, atakaa wapi yo? Atakula wapi yo? Atalala wapi yo? Mwone huruma mwanao, e baba mzazi yo, atakula wapi yo? Atalala wapi yo? Mwone huruma mwanao, e mama mzazi yo. Iwapo baba mwana haumpendi mwanao, nasi wa pembeni tutampenda vipi? Uchungu wa mwana aujuae mzazi, wazima elewa vipi mwafanya hivyo? Aibu yeye vibaya sana, wazazi yo, wazazi yo, yo. Wamchukia bure atakuja kufa wakati wa shida baba, utajikuta siku moja haujiwezi we, mwanao ndiye mwokozi wako baba. Aibu yeye vibaya sana, wazazi yo, wazazi yo.